Kutoka pale pia kuna mabadiliko ya kitamaduni. Mabadiliko haya yameweza kuipa jinsia ya kike, yaani mwanamke, nafasi. Kuna mabadiliko imempa nafasi. Kwa hivyo usawa wa kijinsia unaonekana vipi? Usawa wa kijinsia au jinsia ya kike inapewa nafasi kwa namna gani? Kwanza tunaona Salome na Azza wanapata elimu hadi wapi? Chuoni. Neema, Salome na Azna ni wa jinsia ya kike, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya kitamaduni wanasoma hadi kufika chuoni. Neema pia tunaona kuwa anafanya kazi yake, amtegemei nani? Mumewe. Anamtegemea tu mumewe pale anapohitaji kupigwa nini? Jeki. Tatu, tunaona kuwa wanashirikiana Buju na Neema kwa sababu ya mabadiliko haya. Buju na Neema wanashirikiana, wanawajengea wazazi wao nyumba na tumesoma hayo. Pia Neema anawakimu wazee na wanuna wake, anawasaidia. Na Neema pia anatoa maamuzi ambayo yanahusu familia yake na familia yake. Ndio maana babake ambaye ni Yona anamshukuru kwa kuusimamia mji wake. Pia tunaona Azna anajitegemea, yeye ndiye anajilipia kodi ya chumba chake, si ndio? Na kujitafutia riziki. Hayo yote ni masuala ya jinsia.